Ehe, ipo ngapi huko injinia? Soma hiyo. 20. Ngapi? Haya, ilibidi ifike 15. Kwa hiyo maana yake barabara imetosha na iko vizuri. Hii barabara ndugu zangu na waandishi wa habari, bado ipo katika ujenzi, bado haijaisha. Hapa ndio dhana ya chama sasa kuja kukagua utekelezaji wa ilani. Hii barabara ipo kwenye ilani yetu, kwa lazima tuje tuiangalie kilichoahidiwa kinatekelezeka. Tumekuta hapa kinatekelezeka na nyinyi mnaona hapa kazi ya ilani inatekelezwa. Sasa wajibu wetu ni nini kama chama? Wajibu wetu kama chama ni kuja kuona kwamba tumeambiwa hapa zimeletwa bilioni 2, lakini mradi utagharimu bilioni 9. Je, hiyo kazi ya bilioni 2 imefanyika? Ndio maana tuko hapa sasa. Hii barabara ina urefu wa kilomita 7 na wataalam wa ujenzi wa barabara wanajua barabara ya lami kwa kilomita 1 zinajengwa mpaka bilioni ngapi? 2. Zile za mijini kule ni milioni 500, milioni 400, milioni 600 kulingana na ubora au standard ya barabara ambayo mkandarasi anafanya nini? Anaijenga. Kwa hiyo hapa thamani ya fedha ipo. Hapa tuna kilomita 7 zimetumika bilioni 9 na kazi inaonekana ni nzuri, kwa sababu hapa bado watakuja kuongeza tabaka lingine, watakuja kukamilisha, watakuja kuchora na mwisho wa siku wananchi watafanya nini? Watatumia. Kwa hiyo tunavyosema Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali, hapa ndo tunaisimamia serikali, lakini tumeikuta serikali imeshajisimamia. Mradi upo, kazi nzuri imefanyika, na Watanzania naamini hata wa maeneo haya jirani, barabara hii itakwenda kupandisha thamani ya maeneo yao. Wakulima wetu wataenda kusafirisha mazao yao kwa urahisi zaidi, wataokoa muda, wataongeza kipato kwa sababu miundombinu imerahisishwa mpaka vijijini. Hivyo tunaipongeza serikali, tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, na tuzidi kuambia Watanzania miradi mnayoiona Iramba inajengwa nchi nzima, sio Iramba tu. Ukienda Kigoma ipo, ukienda Mwanza ipo, ukienda Iringa ipo, Mbeya ipo, Singida Iramba ipo, ni maeneo mengi. Kwa mtu anayesema serikali imelala, labda yeye ndo amelala, ila serikali ipo kazini na kazi ya kusukuma ajenda za maendeleo itakuwa ni kazi endelevu.